Actually, mimi na appreciate sana mchango wa Diamond kwenye huu muziki. Kiukweli, Diamond ana show Canada, atenda na Marekani, I know. Lakini kwenye baadhi ya research zangu ambazo nimezifanya research, nimegundua kuna sehemu ambapo tumepigwa na Wanigeria. Kuna sehemu tumepigwa. Na hii naomba Diamond aisikie na Sallam SK. Hii ni kwenu. Diamond, Sallam SK. Naenda Canada. Ndio sehemu ya sisi kwenda kujitangaza. Hawa Nigeria hatuwezi kwenda kujitangaza kwao. Ili watu heshimu, lazima tukajitangaza sehemu ambayo ni iko juu zaidi kama Marekani. Huwezi kuwa beat wa Nigeria kupita kwao, watawasapoti wao. Tukawa beat sehemu ambao wao pia wanataka kufika. Ni wapi? Ni Marekani. No doubt kwa Afrika Mashariki Diamond ni msanii mwenye hela. No doubt. Ndio msanii ambaye anaweza kumvuta Wizkid, Davido hapa Tanzania, Burna Boy hapa Tanzania. Ni msanii mwenye mafanikio makubwa, wa Nigeria wanamheshimu sana. Ndio maana nimesema lazima niheshimu ukubwa wake, lazima tuwape heshima hawa watu. Katika sehemu ambao wa Nigeria wametupiga, wa Nigeria walianza kutupiga kwenye show na peji za burudani za udaku, za gospel zile za Marekani, The Shade Room, TMZ, wale The Wrap, wale suna na nani, unanielewa? Peji zile za udaku za Marekani zile The Shade Room, TMZ na nani, tulianza kupigwa kule. Walitupigaje? Walitupiga kwa sababu wao wanalipia zile page zile, The Shade Room, TMZ, The Wrap, sio ni nini, zote zile, ili uweze kupata post pale. Hela, hela mlungula, lazima utoe hela, lazima ulipie. Ukilipiwa, ukipostiwa kwenye ile page ya The Shade Room, TMZ, ambazo hata wa Nigeria wanazifuatilia. Yaani wa Nigeria, wasanii wa Nigeria kana Burna Boy wanazifuatilia zile page, lazima watashtuka. Ndipo wa Nigeria walipoanza, walianza kupostiwa kina Burna Boy, kina Davido, kina Wizkid, kina Tems. Watu wakashtuka, he, hao ni watu gani wanapostiwa Shade Room, TMZ? Wale wanalipia posti, wale wanalipia show. Diamond ni msanii ambaye level hiyo yupo. Shida iko wapi kwenye kulipia kule? Kulipia The Shade Room, kulipia TMZ, kulipia The Wrap na baadhi ya page ni sehemu pekee ya kujibrandi. Kujibrandi kimataifa. Tunapiga kelele kwenye kujibrandi kimataifa. Wewe una vigezo, yaani Diamond ana vigezo vyote, vigezo vyote, international artist vyote. Ana vigezo vyote vya kuwa international artist. Leo ashindane na kina Burna Boy, kina Wizkid, anajua kuperform, muonekano nao, amekaa kiswaga, ana swaga na nini, ana vigezo vyote. Kwa mfano zile picha Diamond anapiga na akina manager wa Kanye West, anapiga na kina Snoop Dogg, yuko na akina Swizz Beatz, akina Alicia Keys. Zilikosekana vipi kupostiwa kwenye The Shade Room na TMZ? Sallam SK, hili ni swali lako. Kwa nini hazikupostiwa kule? Kulipia ilishindikana, kulipia labda zipostiwe kule. Ilishindikana hiyo. Okay, sio story. Kwa nini wakipostiwa Nigeria tunashtuka? Wao wanalipia posti kwenye zile page, watu wanatafuta hela, issue ni hela. Wale The Shade Room, TMZ, hela, lipia. Ukishalipiwa umepostiwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, watu wataanza kujiuliza, huyu ni msanii gani anapiga picha na kina Snoop Dogg, na kina Alicia Keys, akina Swizz Beatz. Swizz Beatz ni producer wa Jay-Z, man. Come on man. Swizz Beatz. Snoop Dogg nani amjui? Hata ukipostiwa na Snoop Dogg, hata Jay-Z mwenyewe atashtuka. Hey, huyu nani? Umepostiwa huko na nani? Huko na Alicia Keys ambaye ana magoma na kina Jay-Z ile New York. Ndio point ya kwanza kujibrandi. Uko na Snoop Dogg, watu wamekuona umepostiwa na TMZ, uko na TMZ na The Shade Room, uko na Snoop Dogg, uko na Alicia Keys, uko na The Swizz Beatz, uko na manager si wa Kanye West, uko si na nani na nani na nani. Ukaenda kwa kuomba collab, kuna mtu atakupinga. Umekutana na Chris Brown London club moja. Kuna sehemu lazima tuguse. Tupo supo supo. Wewe angalia kwenye zile page The Shade Room, TMZ, The Wrap, watu gani? Msanii akipostiwa wa Marekani tu lazima aje a comment chini pale, thank you so much na nini, anashukuru. Lakini hatuwezi kulipia labda dola, labda bilioni, ama kulipia pale ni mabilioni mangapi?
Umetoa ngoma Diamond na wasanii wa Marekani, akina Ne-Yo, akina nani, akina Rick Ross. Tulishindwa vipi, tulikosekana vipi kwenye zile peji za udaku za Marekani? Kulipia posti moja tu, hata mbili, hata tatu. Ukishalipia baadaye wenyewe wataanza hata kukuposti. Wa Nigeria wanatupiga kule, wanalipia sana zile. Wanalipia sana show zile. Wanalipia sana show zinazofanyika Marekani, yaonekane tu. Hivi kama unaambiwa kwenye show ya The Super Bowl iliyofanyika Marekani, Rihanna hakulipwa. Rihanna ni msanii wa namna gani? Nenda kasome kwenye mitandao, kama unaona labda mimi nakudanganya. Nenda kasome kwenye mitandao, unaambiwa Rihanna hakulipwa kwenye ile show ya the Super Bowl final. Hakulipwa. Lakini ilikuwa ni platform ya Rihanna kujitangaza kwamba I'm coming back. Inaonekana dunia nzima, na Marekani ndio taifa namba 1. Ukishaonekana pale, ina maana hata madili yanaanza kuja. Show ilifanyika ile, nimesahau walikuwa wanaapishwa Rais Trump au nani. Kuna msanii aliperform kwenye ile show wakati anaapishwa rais wa Marekani. Hakulipwa. Kuna show zilifanyika Switzerland, hata show nyingi za mpira. Hata show nyingi za mpira wasanii wengi huwaga hawalipwi. Wasanii wanatafuta platform ya kuonekana. Unaweza ukakuta hata show ya Burna Boy ya UEFA hakulipwa. Unaweza ukakuta hata show ya finali ya NBA All Star, Burna Boy, Rema, Tems hawakulipwa. Nimesema inawezekana. Usinikoti vibaya, inawezekana hawakulipwa. Kwa sababu wasanii wa Marekani kwenye finali nyingi za Super Bowl huwaga hawalipwi. Kama wasanii wale hawalipwi, nini wanatafuta? Wenyewe hawataki hela. Lakini utasikia msanii wote wanasema hawajanilipa wale. Blaza, tafuta platform, tafuta uonekane. Hicho ndio kitu cha msingi. Hii ni assignment kwa Sallam na Diamond, mnaenda Marekani, Canada. Tunatakiwa tukaguse kule. Kama collab basi wanatubania, tuanzie kwenye peji zao. Peji nyingi zinaendeshwa, kwa mfano The Shade Room inaendeshwa na Nigeria. Nigeria anaiendesha ile page. Raia anatoka Nigeria anaiendesha The Shade Room. Aliposiwa Rotimi na Vanessa wamepata mtoto. Rotimi unahisi alipi pale? Analipia. Marekani kuna wasanii wangapi? Hii ni assignment kwa Sallam, kwa Diamond, kwa sababu nyie Diamond ni msanii ambaye ana uwezo wa kulipia zile peji. Uwezo huo anao. Umesema unakuja na makolabo ya kimataifa. Tuna haja ya kwenda kulipia kwenye zile channel, kwenye zile peji za Marekani. Achana na mapeji ya Nigeria. Nigeria tu, Diamond Nigeria anaheshimika, ni msanii mkubwa sana. Huku achana nako, twendeni Marekani, tushahama sasa tuhame Afrika. Tukalipie kwenye zile peji za udaku za Marekani. Posti moja, Diamond kakutana na nani, inapostiwa. Star kutoka Afrika Mashariki, Tanzania, Diamond Platinumz yuko na Snoop Dogg, yuko na Swizz Beatz, yuko na Rick Ross, yuko na nani. Hizo lazima wenzetu watu washtuke, wataanza kushtuka. Ukienda kuomba show hata na Lil Baby hawezi kushangaa. Kingine la kumaliza kuhusiana na hiki, Diamond, wewe una uwezo wa kumleta msanii yoyote yule Tanzania. Uwezo huo unao, tutumieni akili kitu kidogo tu. Uwezo wa kumlipia msanii yoyote duniani kuja Tanzania unao huo uwezo. Nakupa mfano moja, Davido si mwanao? Alifanya nini kwa DaBaby? Davido alifanya nini kwa DaBaby? Kamlipa yule DaBaby, kamlipa. Sio kwamba DaBaby kaenda tu pale jamani. Tuelewane vizuri. DaBaby kalipwa na Davido. Twende tukashutie Nigeria. Peji zote za umbea Marekani zinamulika DaBaby yuko Nigeria kwa sababu ya anaambiwa kapelekwa na Davido. Davido? Sure? Davido nani? Ni msanii 1 2 3. Wanaenda kufanya nini? Baadaye wanapost clip, wanashoot video Nigeria. Mlete tu msanii tu, mlete tu Tanzania. Msanii mmoja tu mlete tu Tanzania. Mlipie tu. Hiyo ni sehemu ya kujibrandi. Mlipie tu alafu anapost kwenye page yake, bwana nitakuwa Tanzania, nitakuwa na my brother Diamond Platinumz. Bas. Msanii kuja Tanzania hiyo ni tiketi kubwa sana. Ukampeleka Serengeti, ukampeleka Kilimanjaro, ukampeleka wapi Zanzibar, imeisha hiyo. Lazima watu waanze kukumulika. Wewe una uwezo gani unamchukua Chris Brown unamleta Tanzania? Una uwezo gani unamchukua msanii kama Lil Baby unamleta Tanzania? Na lazima kuja, lazima utapata collab. Tufanye hivyo vitu vya kujiongeza tu kama wenzetu wa Nigeria wanavyofanya. Davido kumpeleka DaBaby haikuwa bahati, imetengenezwa, imelipiwa ile. Wanaenda kushuti, ina maana sehemu zilikosekana za kushuti Marekani. Wameenda kushuti Lagos mtaani.
Angalia ilivyo trend ilivyoenda. Tunatakiwa tujiongeze kwenye baadhi ya vitu. Kama kuna sehemu tumeona tumegota, kuna sehemu lazima tuende kiakili zaidi, tutumie akili zaidi. Hiyo ni assignment kwa Diamond na Sallam SK. My name is Elmando Pablo Escobar. Niko hapa kwenye Recap na Mando. Lazima tupeane madini.